Isaka kipindi hicho hajafiwa na mama yake. Isaka alikuwa hana muda hata wa kutafakari kondeni. Muda mwingi ilikuwa ni kuchekacheka tu na mama yake, kwa sababu alipendana. Ilikuwa ni wakupiga tu stori, kupigiana simu, mama unaendeleaje? Hey, mama, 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 leo ngoja nikupikie chakula kizuri. Mama, mama. Kulikuwa na kufurahi na kuchekacheka kwa hapa na pale. Lakini Isaka alipofiwa tu na mama yake Rebeka, Isaka alifikiri sana kwa habari ya maisha, alifikiri sana, ndio maana akawa na muda mwingi wa kutafakari. Bwana Yesu asifiwe sana, wapenzi wa tazamaji. Leo nimeona vema nikulete kondeni hapa, tuendelee kutafakari pamoja kuhusiana na huyu Yesu na huyu Mungu alivyo mzuri kuliko kingine chochote. Wokovu ni wa thamani kuliko kingine chochote. Wokovu ni wa muhimu kuliko kingine chochote. Maisha nje na Yesu, ndugu yangu, ni mtihani kweli kweli. Tena ni mtihani ambao una maswali ambayo haukuwahi kujifunza wala hukuwahi kujisomea. Kwa hiyo ni mtihani usiokuwa na majibu. Maisha nje na Kristo ni mtihani, sio mtihani tu, ni mtihani usiokuwa na majibu. Ndio maana leo nikaona ngoja nikulete kondeni hapa, tuwe tunaangalia na miwa kabisa, miwa namna ambavyo wokovu ni mzuri sana. Tumeona tu tuje tuketi hapa kondeni kwenye kivuli tutafakari pamoja kama ilivyoandikwa hapa, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 24 mstari wa 63, anasema kwamba Isaka akatoka ili kutafakari kondeni wakati wa jioni, akainua macho yake akaona kuna ngamia wanakuja. Isaka akatoka ili kutafakari kondeni wakati wa jioni. Mimi hapa nimeona nije kutafakari pamoja nanyi kama Isaka alivyokuwa. Unajua kuna watu anafikiri kwa habari ya maisha haya. Kwa kweli maisha nje na Yesu huwezi kupata jibu. Kila utakachokuwa ukikipata utakuwa ukiona hakitoshi. Una gari unaona halitoshi, una mke unaona hatoshi, una nyumba unaona haitoshi, una duka, una ofisi unaona haitoshi, una kazi nzuri unaona haitoshi. Ni kwa sababu maisha nje na Yesu, ndugu yangu, ni mtihani, ni mtihani. Ndio maana huwa mimi nashangaga sana nikienda mitaani huko, huwa nashangaga sana kila ninayemuona nafikiria, kila ninayemuona unashangaa. Leo namuona anacheka, lakini kesho nasikia amekunywa sumu. Sasa najiuliza alikuwa anacheka nini wakati moyoni alikuwa na kidonda? Huko mitaani wanajiuliza kwamba unakuta leo unamkuta binti amependeza, amesuka na nywele yake ya gharama, kapaka na rangi kwenye kucha, kavana kanguo kake kamemshika, amenenepa, anaonekana ni kama ana furaha, lakini tunakuta siku chache mbele unasikia huyu mtu amekunywa sumu au amejinyonga au ametoroka, huyu mtu amepotea, huyu mtu amekufa. So najiuliza kwamba kumbe wa jamaa muonekano wao wa nje ni wa uongo, uzuri wao wa nje ni wa uongo. Manake wa jamaa wanaweza akakuonyesha kwamba nje wana furaha, nje wana raha, nje wana amani, anapendeza na kila kitu, lakini kumbe ndani ni anakuwa anatafuta pa kufia, ndani inakuwa ni tufani kwelikweli. Lakini mwimba tenzi anasema kwamba sisi katika Kristo, ndani ya Kristo, katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3 anasema kwamba tubuni basi mrejee, dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Sasa unajiuliza, na mwimba tenzi anasema kwamba tufani japovuma, yani sio kwamba huku kwa Yesu wenyewe tufani haiko. Mwimba tenzi anasema tufani japovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwa Mungu. Hunificha, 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 adui hata nipata. Sasa unajiuliza kwamba kumbe na sisi tufani inavuma, lakini yuko wa kutuficha. Lakini nje na Kristo Baba, Tufani inavuma alafu huna wa kukuficha. Nje na Kristo mawimbi yanavuma, lakini huna wa kukuficha. Nje na Kristo dhoruba inapita na huna wa kukuficha. Unaenda kunywa pombe lakini huna wa kukuficha. Unaenda kulewa pombe lakini pombe haziwezi kukuficha daima. Lakini huyu Yesu yeye akikuficha, unashangaa tufani zinavuma, upepo unapita, lakini uko salama sana. Mwimba tenzi anaimba kwa kujigamba kwamba hunificha, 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 adui hatanipata, hatanipata. Kuna wakati ukiwa ndani ya wokovu, ndugu zako wanaweza kukukimbia wote, marafiki zako wanaweza kukuacha wote, mtu wa karibu anaweza kuongea maneno mabaya, lakini kama tu una Yesu, unashangaa uko kwenye kipindi umebaki peke yako, lakini unajihisi kufarijiwa kuliko kipindi chochote. Katika kitabu cha Zaburi ile sura ya 27, Zaburi sura ya 27 hapa kuanzia mstari wa 10 anasema kwamba baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Baba yangu na mama yangu wameniacha, lakini Bwana atanikaribisha kwake. Daudi anaongea kwamba kuna wakati unaweza ukaachwa na baba na mama, pengine wanaweza wakafa, baba na mama wanaweza wakafa, marafiki wanaweza wakakukimbia, marafiki wanaweza wakakuacha, lakini hao wote wakikuacha, Bwana anakukaribisha kwake. Mimi niseme tu katika Kristo ndiko liko pumziko la kweli kuliko kwingine kokote. Ndio maana leo nimeona ngoja tuje pamoja hapa kondeni hapa tutafakari pamoja. Ukiangalia Yesu alivyo mzuri, Yesu ni mzuri kuliko kingine chochote. Kikaa kama hapa unapunga upepo, hey, uko ndani ya Yesu namna hii. Mimi nasema kabisa, huu wokovu, kuacha wokovu ni kuacha maisha, kuacha wokovu ni kuacha ile raha, kuacha wokovu ni kuacha ile amani, kule kujisikia vizuri. Nashangaga sana ukimwona mtu nakuta aliacha wokovu, ameanza kunywa pombe, unakuta unasikitika. Inasikitisha sana. Mtu aliacha wokovu kwa sababu ya mwanamke, mtu aliacha wokovu kwa sababu ya mwanaume. Inasikitisha, inasikitisha. Ukimwangalia namna hii unamcheki, ukiangalia moyo wake ulivyo kwenye shida, ukiangalia unakuta kuna wakati mwingi anakuwa na msongo wa mawazo. Anasema hapana, mimi huyu Yesu sitamwacha, nitaacha vyote, lakini Yesu sitamwacha. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya ngapi hapa, mimi nasema nitakaa na Yesu hata nipitie kwenye kipindi kigumu kiasi gani, nitabaki na Yesu wangu hata nipitie wakati mgumu kiasi gani. Matendo ya Mitume niliyoitaja mwanzo ni Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19, anasema kwamba tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Yaani kumbe burudisho haliko kwa sababu labda umeenda kurefresh mind katika kulewa pombe, umeenda baa kusafisha ufahamu, kutuliza ufahamu. Kumbe huko hakuna burudiko. Kwenye pombe hakuna burudiko, kwenye kuangalia mpira hakuna burudiko, ndo kuna kuvurugika zaidi. Lakini kwenye kuwa na huyu Yesu anasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kumbe burudiko la kweli lipo Bwana akiwepo. Furaha ya kweli ya moyo iko Bwana akiwepo. Biblia inasema kwamba Bwana asipoulinda mji, yeye akeshaye afanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, pombe zinafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, mke akeshaye afanya kazi bure. Bwana asipolinda mji, watoto wanafanya kazi bure. Yaani hakuna mke anaweza kulinda mume, hakuna watoto wanaweza kulinda mume.
Bwana asipoulinda mji, hakuna pombe. Pombe zinazokesha zinafanya kazi bure. Mipira, kwenda kuangalia mpira, unakesha unaangalia mpira, unafanya kazi bure. Bwana asipotuliza moyo, yaani hivyo vingine vinafanya kazi bure. Ndio maana nimeona tuje pamoja tutafakari katika Kristo kwamba hata kama utapitia kipindi kigumu, lakini usimwache Yesu. Kuna kipindi ni kweli unaweza ukapita, matumaini yanapotea, matarajio na ule moyo kabisa wa kwamba kuna wakati labda utakuja kufurahi, ule moyo wa kweli unapotea, lakini bora ubaki katika Kristo, sababu ni katika Kristo tu ndiko kuliko na tulizo na pumziko la kweli. Lakini kwingine kote moto unawaka. Kwingine kote moto unawaka. Kwa hiyo mimi hata nipitie kipindi kigumu kiasi gani, nitabaki tu na Yesu. Nitaongeza muda wa kutafakari tu, nitaongeza muda wa kuongeza dua tu kwa Mungu, lakini kuwaza kwamba atamwacha huyu Yesu, hii Yesu mimi simwachi. Yesu ndo moyo wangu, ndo kila kitu kwangu. Taongeza tutafakari kama hapa tulivyosikia katika kitabu cha Mwanzo 24 hapa kwamba Isaka akatoka kutafakari. Mwanzo 24 mstari wa 63 anasema Isaka akatoka ili kutafakari kondeni wakati wa jioni, akainua macho yake akaona kuna ngamia wanakuja. Isaka kipindi hicho hajafiwa na mama yake. Isaka alikuwa hana muda hata wa kutafakari kondeni. Muda mwingi ilikuwa ni kuchekacheka tu na mama yake, kwa sababu alipendana. Ilikuwa ni kupiga tu stori, kupigiana simu, mama unaendeleaje? Hey, mama, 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 leo ngoja nikupikie chakula kizuri. Mama, mama. Kulikuwa na kufurahi na kuchekacheka kwa hapa na pale. Lakini Isaka alipofiwa tu na mama yake Rebeka, Isaka alifikiri sana kwa habari ya maisha, alifikiri sana, ndio maana akawa na muda mwingi wa kutafakari.